Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda. Leo nitapenda kuwaonyesha upishi wa ladu. Ni tamu sana kwa kahawa, kwa chai, basi una enjoy kabisa. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika ambayo ni machache sana. Kwa hiyo let's do it guys. Cha kwanza kabisa, chukua machicha ya nazi, pima vikombe viwili, weka katika kikango chako ambacho kigandishi ambacho kiko jikoni kwa moto wa chini, na baada ya hapo utachukua iliki nusu kijiko cha chai, utaweka na kuchanganya mpaka utakapoona nazi inaanza kutoa harufu na imeanza kama hivyo unavyoona kuachiana. Then utapunguza kidogo kwa ajili ya decoration baadaye, kudecorate ladu zetu, lakini sio lazima kama hautapendelea kudecorate. Then chukua evaporated milk, kikombe kile kile ambacho ulichopimia nazi, yani hiyo machicha ya nazi ndio upimie hiyo evaporated milk, nayo pia utaweka kikombe kimoja kama ulivyoona hapo. Then changanya mpaka itakapoanza kushikana. Then chukua siagi kijiko kimoja cha kulia chakula, utaweka nayo, utachanganya mpaka itakapoyayuka. Na baada ya hapo unaweza kuongeza rangi kama utapendelea, kama utataka ladu zako ziwe na rangi, utaweka rangi yoyote utakayotaka. Kwa mimi nimetumia rangi ya orange na nimeweka nusu kijiko cha chai kama unavyoona. Utachanganya vizuri mpaka rangi ipate kuingia katika mchanganyiko wote. Then chukua asali, weka vijiko viwili. Kama hauna asali au upendelea asali, weka sukari vijiko viwili. Kama utatumia condensed milk instead of evaporated milk, usiweke asali wala honey, wala sukari, kwa sababu condensed milk iko too sweet. Kwa hiyo labda utumie unsweetened one. Kwa hiyo baada ya hapo utachanganya vizuri na kuona sasa vikiwa vimeshashikana vizuri na kwamba vinataka kuanza kushika chini, ndio utaepua na kuweka katika baking paper kama hivyo unavyoona. Anza kutengeneza viduara kwa kuchukua kiportion kidogo katika mikono yako, then tengeneza duara nzuri, na baada ya hapo dumbukize katika yale machicha ili iwe covered vizuri na hayo machicha, inaipa muonekano mzuri na pia texture wakati wa kula, texture ya nje na ya ndani inakuwa tofauti kidogo, lakini kama haupendelei, ruka hii process, it's an option. Na baada hapo zihifadhi, na pia unaweza ukazienjoy kwa muda wa wiki moja mpaka wiki mbili bila kuharibika, inategemea tu na hali ya hewa ya sehemu ulipo. Kwa hiyo guys, huu ndio upishi wa ladu. Tutasikilizana tena next time. Kwaherini.